Habari za saizi, Dr. Daniel hapa. Leo tuzungumze afya ya wanawake na nitakupa sababu tatu kwa sababu gani damu inaweza katoka ukeni kipindi cha ujauzito. Sababu ya kwanza ni pale mimba inapotishia kuharibika, naita threatened abortion. Damu inapokuwa inatoka, kwanza sio kitu cha kawaida damu kutoka ukeni kipindi cha ujauzito. Kwa damu inapotoka ukeni kipindi cha ujauzito inaweza ikaashiria hivyo. Lakini sababu ya pili ni pale kondo la nyuma linapokuwa limekaa mbele na maumivu. Hii hali inaweza isiambatane na maumivu. Kondo la nyuma linaweza ikawa limeziba shingo ya uzazi pale na inaweza ikaleta changamoto kwenye kipindi cha kujifungua. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni pale kondo la nyuma linapoachia, linapojiachisha kwenye kuta za tumbo la uzazi. Na hii inaweza ikawa ni hatari sana na mama anaweza akatokwa damu kupitiliza bila kukata. Kwa hiyo hii pale mtu anapoona dalili hizo ambazo tumeziorodhesha hapo juu, ni vema akaonana na daktari, akapata ushauri wa daktari. Sisi hapa tunapatikana hapa Makumbusho Bus Stand, Medikea Clinic. Karibu sana onane na wataalamu wa afya kwa ajili ya afya ya uzazi na afya ya wanawake na upate tiba stahiki. Karibu sana. Usisahau pia kulike na kusubscribe video zetu ili tuweze kututia moyo kuweza kutoa matoleo zaidi kwa ajili ya manufaa kwako. Asante sana.